Kutokana na kwamba bado hakujawa na udhibiti wa kutosha wa kuzuia madawa ya kulevya yasipinye, na kutokana na tulivyomsikia mkuu anaoshughulika na udhibiti wa madawa ya kulevya kwamba kule Zanzibar bado kunatumika kama kipenyo cha kupitisha madawa haya ya kulevya. Sasa nauliza, serikali imejipangaje kuongeza ushirikiano na Serikali ya Mapinduzi ili kudhibiti na kuhakikisha kwamba kule Zanzibar hakui mlango wa kupitisha madawa haya ya kulevya? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Asha Abdalla Juma, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuwa kubwa sana Tanzania bara, hasa kutokana na kazi kubwa ambayo imefanywa na mamlaka ambayo imewafanya wafanyabiashara wengi sana wa dawa za kulevya kukimbia nchini na wengine kukimbilia Zanzibar. Ni kweli sasa Zanzibar imeanza kutumika kama sehemu ya uchochoro wa wafanyabiashara ambao wamekimbia kutoka nchini Tanzania bara, na kazi inayofanyika hivi sasa ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa pamoja Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ili kuanza kutengeneza mfumo mzuri wa kusaidia katika kuhakikisha kwamba tunawabaini wafanyabiashara hata wanakwenda nje ya Zanzibar, nje ya Tanzania bara ambao wanakwenda Zanzibar. Lakini pia vimekuwepo vikao vya mara kwa mara kati ya mamlaka na wataalamu kutoka kule Zanzibar, na lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza mfumo mzuri wa udhibiti. Kwa hiyo nimuondolee hofu Mheshimiwa mbunge kwamba kazi hiyo inaendelea na tayari tatizo hilo limebainika, na naamini muda sio mrefu sana maridhiano yakikamilika, basi tutafanya kazi pia kuhakikisha kwamba tunazuia na upande wa Zanzibar.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuzuia suala hili la madawa ya kulevya. Je, itatuhakikishia vipi ili kufanya kila mkoa wa Tanzania kuwa na sober house ili kudhibiti matatizo haya?
Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Shomari, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mikakati ambayo tumejiwekea kupambana na kudhibiti dawa za kulevya, moja ya mkakati ni kitu ambacho kinaitwa harm reduction. Harm reduction ni kupunguza madhara kwa watumiaji wa madawa ya kulevya, hasa wale ambao wanatumia madawa ya heroin ambao wanakwenda kutibiwa kwa kutumia methadone. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, hivi sasa serikali pamoja na kuwa na mpango wa kuweka vituo vingi vya sober houses, lakini tunatumia hospitali katika mikoa yetu kuwa na madirisha maalum kwa ajili ya kuwahudumia watu ambao wameathirika na madawa ya kulevya. Kwa hiyo naamini huduma ambayo itasambaa nchi nzima na wengi watapata huduma hiyo kupita katika hospitali za mikoa katika maeneo husika.
Ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri ambayo ameyatoa hivi punde. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba nichukue nafasi hii kwanza niwaarifu bunge lako tukufu kwamba Tanzania yetu imepewa heshima ya kuwa ni kati ya nchi chache ndani ya bara la Afrika ambayo inafanya vizuri, kuwa na sheria nzuri na inasimamia vizuri udhibiti wa dawa za kulevya katika nchi ya Tanzania. Na kwa hali hiyo, Umoja wa Mataifa umekubaliana kwamba mwaka huu wa 2018 nchi zote za bara Afrika, viongozi wanaosimamia sheria za kudhibiti dawa za kulevya nchini katika nchi zao watakuwa na mkutano wao mkubwa sana, lakini utafanyika ndani ya Tanzania ili waweze kujifunza zaidi ni kwa kiasi gani Tanzania la kutengeneza mfumo wa utengamaa kwa waathirika wa dawa za kulevya. Serikali kupitia mamlaka, kazi kubwa tulioifanya katika kipindi hiki kifupi ni kuandaa miongozo na utaratibu wa uendeshaji wa sober house katika nchi yetu ya Tanzania. Miongozo hiyo sasa iko tayari. Lakini la pili, serikali kwa kuanza kujifunza modo nzuri ya sober house katika nchi yetu ya Tanzania, tumetengeneza tayari, tumeshajenga, na Mheshimiwa Waziri Mkuu mwaka jana amezindua National Rehabilitation Center katika mji wa Dodoma, na itaanza kufanya kazi baada ya muda si mrefu, na hiyo itakuwa ni modo ya sober houses na rehabilitation center nyingine ambazo tunazihitaji katika nchi ya Tanzania za kuwasaidia hawa waraibu wa dawa za kulevya kurudi katika hali yao. Kwa hiyo serikali inafanya kazi kubwa sana katika eneo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Je, ni kwa nini cocaine na heroin wakati zinateketezwa hatu?
Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Zainab Amel, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza namshukuru Mheshimiwa mbunge kwamba amekiri amekuwa akiona uteketezaji wa mashamba ya bangi ambao kwa kipindi cha tangu Januari 2017 mpaka Disemba takriban ekari 542 za bangi zimeteketezwa, na hii ikiwa ni kazi nzuri ambayo imefanywa na mamlaka. Lakini katika swali lake Mheshimiwa Naibu Spika alitaka kujua kwa nini hatuoni uteketezaji wa madawa mengine aina ya cocaine na heroin. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nature ya madawa yenyewe, namna uteketezaji wake uko tofauti na utaratibu unaotumika Mheshimiwa Naibu Spika ni utaratibu ambao kwanza kabisa utahakikisha kwamba tunalinda afya na mazingira, lakini vile vile uko utaratibu ambao mamlaka unaotumia katika utekelezaji huu ambao kwa kiwango kikubwa sana haijawa rasmi kwamba inaonyeshwa kila wakati, lakini ni kweli kazi kubwa imefanyika katika eneo hili, na mpaka ninapozungumza hivi sasa takriban kilo 196 za heroin zimeteketezwa, na ikiwa ni kazi nzuri ambayo inafanywa na mamlaka. Kwa hiyo sio kwamba kazi hii haifanyiki Mheshimiwa Naibu Spika, inafanyika lakini kwa uangalizi mkubwa sana, inahitaji pia kuangalia na athari za mazingira.
Yuko wapi? Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naambiwa hapa ulikuwa umesimama.
Mheshimiwa Naibu Spika, nilitaka nimpongeze Mheshimiwa Naibu kwa jibu lake sahihi na niunge mkono kwamba ni kweli madawa mengine yanateketezwa kwa uangalifu sana, kwa sababu hata bangi tu, Mheshimiwa Naibu Spika, nilienda kuteketeza, nilivyotoka pale ilibidi niende kwa daktari kuangalia kama haijaniingia, na daktari aliniambia sijavuta.